Umekuja kwenye ngome yangu, umefika, umesimama, unavuta hewa yangu, unasimama kwenye udongo wangu, unataka nini? Nikusaidie nini?
Nisikilize. Hii hewa tunayovuta, kila kiumbe amebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kiwango chake. Hivyo hauna mamlaka ya kunizuia. Ila tuachane na hicho kwa sababu siko kilichonileta. Nimekuja kukupa onyo kwamba achana na habari za kuwatibia wale washirikina, kwa sababu wanachokifanya ni kinyume na maadili. Na ukiangalia wewe ni mganga mzuri tu, hauna shida, ila nakuona unavuka mipaka.
Aliyekuagiza na we mwenyewe umejidanganya. Mimi ndiye mganga Makofi, sipangiwi nani wa kumtibu na namna ya kumtibu. Mimi natibu kwa kadri ninavyoelekezwa na mizimu. Wewe ni mzimu wangu mpaka unipangie? Au basi kama umependa, unaona mimi nafaidi kuwa na mizimu, unaweza ukaja ukawa mzimu wangu na sio kuja kusimama hapa kunipangia. Mimi wale ni wateja. Mtu yoyote anayefika kingeni kwangu, hata kama ni wewe, huyo ni mteja wangu, namtibu kwa kadri anavyotaka na jinsi nitakavyoelekezwa na mizimu. Huwezi kuja kunipangia wewe. Na nisikilize kwa makini, unikome tena, usije ukarudia kuja kuniambia huo ujinga. Swaini wewe.
Sawa, nimependa ujasiri wako, ila hata hilo jina lako nimelipenda. Sasa kuna siku nitakutandika makofi kama lilivyo jina lako. Na kingine, wewe ni tabibu mzuri, kwa nini usibaki kwenye hiyo misingi ili mambo mengine yaendelee? Mimi nakutakia maamuzi mema. Siku nyingine nikija, sitokuja kwenye hii sura ambayo umeniona nayo.
Kisauti, nimekuja hapo kwa lengo moja tu. Sisi ni binadamu na tunajua kukosea. Lengo ni moja tu, kuomba msamaha. Sisi tumekosea, tunaomba utusamehe. Hebu fikiria, Mwadawa sasa hivi anapitia maumivu makali sana, hawezi kufanya chochote kile na wala hajiwezi kwa lolote lile. Tafadhali naomba msaidie aweze kurudi kwenye hali yake.
Kumbe wewe ni mnafiki kiasi hicho, tena hauna aibu. Haya, unataka nitoe msamaha, nimsamehe nani? Nakuuliza wewe, nimsamehe nani? Nisikilize, alichokipata Mwadawa ni haki yake ya msingi, kwa sababu mtoto mlilia wembe mpatie, kisha ajionee utamu mwenyewe. Na ukitaka niwasamehe, ni lazima mlete Mariamu hapa. Tofauti na hapo, hapa hakuna msamaha. Unaweza kwenda.
Kuhusu hilo usijali, mimi nitapambana, nitafanya chochote kile, Mariamu nitamleta, ili mradi tu Mwadawa aweze kupona.
Punguza maneno. Hivyo basi, unaweza kwenda.
Mtaalamu, ile chupa hii hapa. Nimefanya kama ulivyoniambia na hatimaye nikawa nimeipata. Naomba uipokee.
Hivi wewe kwa upeo wako unaona hii ni chupa? Hii ndo chupa niliyokuagiza hii. Pole sana, hii sio chupa, umebeba kitu tofauti kabisa.
Ngoja nikuoneshe. Ona eh?
Lakini mtaalamu, nimefanya kama ambavyo umeniambia. Sijakosea hata kitu kimoja. Baada ya kufika msituni, nilifanya vile vile ulivyoniagiza. Sasa hii imewezekanaje tena? Mbona sielewi yani?
Ni kweli umefanya kama nilivyokuelekeza, kila kitu wewe umetekeleza, lakini kuna kamchezo kametokea. Kuna watu wamefanya ujanja ujanja, wamebadilisha penye nyeupe wameweka nyeusi na kwenye nyeusi wameweka nyeupe. Kwa hiyo sasa inabidi wewe utoke hapo, uondoke, urudi nyumbani, uende ukae hapo mpaka kesho. Baada ya siku moja urudi hapa, ili na mimi nipangilie vizuri vitu niweke kwenye mstari, kisha tuanze hili jambo upya. Sawa?
Changele, changele, changele mono no muya changele.
Nisikilize Mwadawa. Sijaipenda tabia ambayo umeifanya wewe pamoja na Cheupe. Mnaamua kunigeuka mimi. Mnanizunguka, mnamchukua Mariamu, mnataka kumrudisha kwa Kisauti ili upone. Una hakika gani kwamba ukimpeleka Mariamu utapona? Kisauti ni adui yetu. Hutakiwi kumpigia magoti. Sasa naomba unielewe vizuri. Hichi ambacho umekifanya leo nimesamehe, lakini siku nyingine ukirudia tutaonana wabaya. Nafikiri umenielewa.
Lakini Sele, kwa hiyo unapendezewa na hali hii aliyoniweka Kisauti. Sele, mimi naumia. Usione nimekaa tu hapa najikaza. Cha msingi ningekuomba tu kitu kimoja. Uende ukamchukue Mariamu ulikompeleka na mrudishe kwa Kisauti ili aje anirudishe kwenye hali yangu ya kawaida. Naumia Sele.
Nisikilize vizuri Mwadawa. Kisauti ni adui yetu. Na sasa hivi tuko vitani. Kumpigia magoti Kisauti ni sawasawa na kusarenda, yani kukubali kwamba tumeshindwa. Na tukishakuwa mateka wa Kisauti atatufanya anachokitaka yeye. Inabidi tuungane, tupambane kwa nguvu zetu zote, tutafute uhuru wetu. Sasa naomba iwe mwisho kwa hichi ambacho umekifanya. Sitaki ajirudie tena. Kama ni ugonjwa wako nitapambana hadi utatibiwa. Huyo huyo Kisauti kamchukua kizibo, kamtia kwenye chupa, ameenda kumtupa porini. Hivyo unafikiri mtu kama huyo ni mtu mwema kwetu? Huyo ni adui. Hatutakiwi kumpigia magoti. Inabidi tupambane kivyo vyote, tuungane, tuhakikishe kwamba tunampiga na tunamuumiza. Sasa naomba iwe mwisho. Ukirudia kama nilivyokuambia, tutaonana wabaya.
Jamani, hivi Sele ana akili kweli? Kwa nguvu gani alizokuwa nazo yeye za kunisaidia mimi? Ikiwa kizibo tu na nguvu zake na ameenda kutupa huko mtoni. Dunia simama. Mi uchawi ndio umeniponza, uchawi, uchawi. Ah.
Sele, bora hata umefika mapema. Yaani hapo unavyoniona, nimetoka kumwangalia Mariam, lakini sijamuona. Yaani sijui ameenda wapi. Yaani ananichanganya mimi.
Wala hajapotea. Nimemhamisha mimi na kumpeleka sehemu nyingine. Nimefanya hivi kwa sababu ya upumbavu ambao ulikuwa unataka kufanya. Yaani leo hii unaenda kumpigia magoti Kisauti, halafu unataka kumchukua Mariamu ambaye ni mateka wetu kumrudisha kwa Kisauti.
ili sisi tuishi naye vizuri. Unafanya upumbavu gani huu?
Lakini Sele, kama unavyojua, sisi tunapitia matatizo makubwa sana. Angalia Mwadawa, hawezi kufanya chochote, hawezi hata kutembea. Kizibo naye.
We! Usinipigie kelele. Nimesemaje? Kwa hili ulilofanya leo nakusamehe. Siku nyingine ukirudia, kiukweli nitakufanya kitu kibaya sana. Yaani nitakuja nikupiga pigo ambalo hutalisahau kwenye maisha yako. Kisauti ni adui yetu sisi. Inatakiwa tupambane naye bila kumpigia magoti. Adui unampigia magoti, si tayari ameshachukua ushindi. Oa, usirudie ulichokifanya. Kwa leo nitakusamehe. Lakini siku nyingine nitakufanya kitu kibaya sana. Mpuzi mkubwa wewe. Kama Mwadawa mimi nitapambana hadi atapona. Kwa nini unachukua maamuzi bila kuniuliza mimi?
Jamani Sele, jaribu kuelewa basi. Shemeji, kazi uliokuwa umenituma nimeshindwa kufanya. Na nimefika mpaka nyumbani. Nimeingia ndani, nimejaribu kumwangalia Mariam lakini sijamuona. Ikabidi nimuulize Sele. Sele ameniambia Mariam amemhamisha. Na mimi sijui amemhamishia wapi. Kweli ndo hivyo. Lakini shemeji, najua tumekosea. Naomba utusamee sisi. Kama hivi unavyoona, Mwadawa anapitia hali mbaya. Kizibo naye ndo hivyo. Tafadhali shemeji, nakuomba fanya kitu. Na kama hutaki kuamini, kumbuka una nguvu nyingi sana na una uwezo wa kufanya chochote kile ili kumpata Mariam. Tumia nguvu zako ili kumpata Mariam.
Ni kweli mumeo Sele anajiona kama ana akili sana, na kumbe ana akili ndogo misili ya kisoda. Nafahamu alipompeleka Mariamu na uwezo wa kumrejesha ninao. Kinachotakiwa wewe hapa pamoja na hao washirikina wenzio mkamchukue Mariamu mlete hapa, na sio unakuja hapa unanililia lilia tu. Hiyo sitoitaka. Kwa hiyo unaweza kwenda,
Lakini
unaweza kwenda, alafu sahau kuhusu chochote kile.
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi ndiye mganga Makofi, ndiye niliyemtandika makofi mkoloni akakimbia Tanganyika, tukapata uhuru. Msumbiji, Zambia na nchi nyingine zote zikavutiwa zikanivuta. Nikafika huko nikawatandika makofi akakimbia. Sasa kwa hizo sifa zangu, hili tatizo ni dogo sana. Mimi nitamtibu huyu Mwadawa, atapona na atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sawa.
Ha? Wewe mganga. Mganga Makofi. Mganga Makofi, amka bwana. Mtaalamu.